Yaani Andrea rafiki yangu, Sara anajidai, yaani kwa sababu babake ndo mwenye kampuni basi anatupelekesha. Yaani anajidai kwamba kama yeye ndo amechukua hii kampuni nzima. Nilivyomwomba msamaha mwenyewe kajisikia kama yani ni boss, yani kajisikia kama anajinyenyekesha, kajisikia ni kama sijui namuomba uhai, sijui namuomba kitu gani. Mtu mwenyewe angejijua, hey, anafikiri mimi namuogopa. Simuogopi, ndio nimeomba msamaha kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kula, lakini hiyo bado hainifanyi mimi eti nianze kumwogopa. Nimwogope kwa sababu gani? Aende zake huko, mpumbavu tu. Ungemwona alivyotimua vumbi, alivyoondoka pale na kile kigari chake. Anaringa gari yenyewe amenunuliwa na mzee Joseph. Kama asingemjua huyo mzee Joseph leo angenunuliwa ile gari. Mshenzi, ndo maana mfupi kama mavi ya asubuhi. Hivi we Zamira, na we utaacha lini huo mdomo? Zamira, unajua una mdomo sana, yaani una mdomo kupita maelezo. Zamira, umesamehewa kama sio huruma ya Sara, leo hii usingekuwepo hapa ofisini, tusingekujua Zamira. Zamira, ulivyoondoka makamasi, ulivyokuwa unalia mpaka makamasi yametanda kila mahali, nikakuonea huruma rafiki yangu. Leo hii unamsema mtu ambaye amekusaidia. Zamira, uwe na moyo wa shukrani na uwe na jicho la aibu na wewe. Umesaidiwa, mtu mwenyewe unaishi maisha magumu kama kitu gani, halafu hutaki kukubali kwamba umesaidiwa. Acha utoto wako. Nitamwambia Sara, we fanya mchezo. Na we rafiki yangu, na we usiambiwe kitu, na wewe utamwambia Sara, utamwambia Sara, utamwambia Sara. Huyo Sara ni rafiki yako. Angekuwa rafiki yako basi si angekupa hata kile kagari ukaendesha. Hebu angalia tunavyokula ngoko kila siku. Yeo anaenjoy kwenye maisha ya utajiri. Maskini akipata wanasemaga matako huambulia mbata. Na ndicho ambacho kinamkuta Sara. Hey, anajikuta mtu mwenyewe kabaya. Yaani angekuwa mrembo kama mimi sasa, sijui ingekuwaje. Hey, mshenzi tu huyo. Zamira, nahisi haujakoma tena, haujakoma kweli kweli, na nakwambia Zamira, shauri yako unachokitafuta katika ile kampuni, nakwambia utakuja kuondoka una kitu chochote, na utaondoka na uso wako umejaa uso wa haya huo, na unavyojua kulia basi kama mbuzi, sijui kama kondoo dume, mimi sielewi. Maanake ulivyokuwa unajilizaliza, mimi mwenyewe nilishangaa, nilikuwa kama niko paralyzed kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unalia. Hey, sasa hivi unajidai mbabe. Wewe hayo maneno yako labda yaishie kwangu, yakienda huko mi najua watu watampelekea Sara na kitakukuta kitu. Wacha mimi niende zangu na shughuli zangu, niachane na wewe. Mimi kibarua nakitaka. Wacha nikwambie shoga yangu, kibarua nakitaka tena nakitaka kweli kweli. Sina mgonjwa, sina nani, lakini kibarua nakitaka. Maisha magumu haya.
Alafu na wewe, why are you running away like a mad woman, eh? Alafu unasambazia habari za uongo. Did I love you? Nilikwambia kwamba mimi nakupenda? Did I? Wewe mwenyewe ndo ulikuwa unajigongesha gongesha mwanamke ambaye una kisirani kuliko maelezo. And by the way, Why did you do that? Yaani ukaniekea kisirani, kila kitu kwenye kampuni yangu kinaenda vibaya because of you. Na sikiliza nikwambie, hii kampuni sasa hivi kwa mwendo ambao inaenda nayo, ikianguka, you will be the first one to leave. I'm telling you the truth, you will be the first one to leave, kwa sababu the last to enter will be the first one to leave. We nicheze na nikimbilie kimbilie kama mbuzi. Huu muda ambao ulikuwa unapoteza na mimi hapa, ungekaa chini ukafanya kazi, tuinyanyue kampuni, sio kunifatafata like a mad woman.
Yaani babe, leo ndo unaniambia mimi kwamba nilikuwa najigongesha. All the time I was loving you, lakini sasa hivi it's like haunitaki tena, unaanza kunitia maneno ya shombo. Unajua mimi nimepoteza muda wangu kiasi gani kweli unaniambia hivyo? Lee, my baby. Umesahau yani zile faragha zote ambazo tumekuwa mimi na wewe tuna share. Kweli umesahau leo hii unanijibu mimi maneno hayo? Do you think mimi napenda ninapokuona wewe unaanza kumkimbilia, unaanza kumtamka Chantel, Wakati mimi ndo mke wako? Do you think hiyo ni kitu kizuri ambacho unakifanya? This is not the right thing for you to do. Eh? Hebu niangalie, unaniumiza Lee. Usinifanyie hivyo, unatesa feelings zangu.
Yani there. Who is your bad? Na hebu nenda huko. Una kisirani wewe mwanamke, una balaa. Yaani kila kitu kimekuandama wewe. Mikosi, mwangalie kwanza. Kama ilivyokuwa, yani kama ulivyokuwa wewe. Alafu mbona tokea umekuja hapa ofisini na hayo manywele? Ama hayo manywele bibi yako alikuambia usiyafumue, huwa unatembea nayo? Ama ndo manywele yaliyoangusha kampuni? Manake kama ndo manywele yaliyoangusha kampuni, for real, umekuwa succeed. Na mi nashangaa sana. Kwa nini nilimuaccept mchawi? Kwa sababu wewe ni sawa na mchawi. Alafu acha kunifatafata. I have a lot of things to do. Kafanye kazi yako ama Fire sasa hivi, uende nyumbani ukapumzike, manake naona kazi imekuchosha sasa hivi, unachokiweza ni mapenzi. We nichezee mimi.
No babe, unajua, sikiliza nikwambie Lee, hata kama haumtaki mtu, yani mjibu tu vizuri. You know mi nimekupenda sana from the beginning, nilikupenda sana and I thought wewe ndo utakuwa mume wangu, na ndio maana nikakupa keki yangu ukaila. Lakini Lee, baada ya kukupa that cake of mine, yani saizi umekuwa kama mbogo, yani haukumbuki kitu chochote. Eh? Haukumbuki muda wote ambao mimi na wewe tumekuwa tumeenjoy, yani haukumbuki chochote. The moment I was giving you, haukumbuki yani chochote kabisa. Yani nasikitika sana Lee, wewe kuweza kuniambia hivyo, na kitu nitakachokifanya sitomwacha Chantel. I'm telling you, kama unategemea kurudi kwa Chantel, nakwambia sitomwacha Chantel. Nitahakikisha Chantel maisha yake yote hayatarejea kama zamani.
Unadhani unaweza ukawa like Chantel? You will never be like Chantel because Chantel uses brain. Chantel anatumia akili na hatumii makalio kufikiria kama wewe. Unatumia makalio kufikiria na una akili kisoda. Mimi wacha nikwambie, I have my wife, na kama unategemea mimi nitakuwa, I'm sorry, I have my beautiful wife, yuko nyumbani na nampenda sana. So for you maybe utafute mtu ambaye atakuwa ni mume wako, kwa sababu mimi nilikuwa napita tu kama watu wengine walivyopita. So just go away. Lia machozi ya damu kwa sababu wewe mwenyewe ndo umepoteza muda wako, sio mimi. Mimi sikukwambia uniparamie. Wache kuparamia waume za watu. Let me go nikafanye kazi, manake nikikaa na wewe hapa kizuzuta nitapoteza muda wangu mwingi sana.
Lee, wacha nikwambie Lee, utaikumbuka hii siku. Lee, hautaja kaa unisahau maisha yako yote. Kitu nitakachokifanya Lee, hutokuja kunisahau hata siku moja. Yaani kila siku utaota Erica, Erica, na by that time itakuwa ni too late. Yaani hapa umbea unaniwasha, yaani unaniwasha. Na tamani nimwone mama mdogo, nimwambie sasa baba Dorian amerudi nyumbani. Najua atarukaruka, lakini shangazi Kipusa atamwachia arudi pale nyumbani. Mimi mwenyewe sitaki mama mdogo arudi nyumbani. Yaani hapa Ngoja kwanza nimwone mama mdogo nimwambie, ili nianze kuona jinsi shangazi Kipusa atakavyomtonyoa. Yaani atamtonyoa, atambofoa. He, baba Dorian lakini amepauka. Hii, amepauka sana. Yaani mama mdogo hana bahati, kila mahali anapoenda yaani wanampiga vita, yaani yuko kama jinamizi. Yawezekana kweli ni mchawi, yawezekana anapaa. Hey, si unamwona saizi wamemweka chooni, yaani kule chooni hana hata wa kuongea naye, ni manzi tu, ni manzi tu. Hii. Sasa sijui yaani nitampata wapi, inabidi niende huko huko kazini kwake, nikampe taarifa ili akija pale amejipanga. Shangazi lazima mpige makofi. Shangazi ninavyomjua hataki ujinga. Hey. He, Esther, si umeniambia unaenda spa? Nini kimekupata tena? Mbona hujaenda spa? Na ulivyoondoka kwa mbwembwe, ni nini kimekupata? Mbona umekuja? Yaani umenyongea. Ni nini shida? Hmm? Mbona uko hivyo? We si mtoto wa tajiri wewe? Mtoto wa tajiri naye anasikiaje jamani uchungu namna hiyo kama ambavyo umekaa? Si inabidi mtoto wa tajiri awe na raha, acheke masaa yote. Yaani wewe unakuwaje hivyo sasa? Wakati babako ana mapesa, ana mapesa mengi. Hey. Yaani ningekuwa mimi Rose, nahisi ningetapanya au mapesa, ningeendesha magari, yaani nisingekaa hata mara moja, yaani ningekanyaga mafuta. Hey, mji mzima ungenijua babangu mimi ni mwenye ile Joseph Enterprise. Yaani Rose, huwezi amini dada amefunga akaunti zangu. Yaani hapa nilipo nimeenda spa lakini siwezi kulipia. Yaani mpaka nimempigia simu kaka Marco ndo amenitumia pesa ya kuweza kulipia. I told kaka Marco azungumze na dad aweze kunirejeshea akaunti zangu, but kaka Marco amerefuse, na yeye anataka mimi mpaka niungane na huyo mtoto wa baba wa nje, na mimi siko tayari kumaccept kwa sababu kwa shida ambazo amenipitisha, yaani atanitambua, haiwezekani. Kwanza kesho nitamtafuta niweze kuzungumza naye, ili kama amemwambia dada asitupe hela, Aweze kumwambia dadi aachie hizo hela, kwa sababu kitakachomkuta atajuta maisha yake yote. Wewe Sharon Esther, hebu tulia bwana, tulia, manake na wewe na shangazi yako nawaona joto linawafukuta, yaani mtaharibu mambo sasa hivi. Mnafikiri mjomba akija kujua hicho ambacho mnataka kufanya atafurahi? Sikiliza nikwambie, wewe kula na kipofu, kaa karibu na huyo mtoto wa babako huyo wa nje. Hey, kama huyo ndo anakupa mapesa, huyo ndo ambaye anamfanya babako anatoa pesa, kaa naye karibu. Hebu angalia ulivyo pararuka wewe Esther, ambaye nimezoea nikija hapa na kukuta unang'aa. Sharon Esther, hebu kaa karibu na baba yako bwana, usidanganyike. Sikiliza nikwambie, baba yako leo akikata kila kitu, yaani utapauka, utaishi maisha ya shida. Na wewe uko tayari kweli unaweza kuishi maisha ya shida? Hujui kuosha vyombo, hujui kupiga deki, hujui kufanya hata kufua nguo zako, hata chupi yako mwenyewe ufui. Kweli ndo utaweza maisha ya shida? Nenda kazungumze na huyu mtoto wa baba yako, mimi nakwambia. Hivi Rose, unajua kitu kweli unachoongea? Mimi sasa hivi nikakai nakaa kabisa na rafiki yangu na huyo mtoto wa baba ambaye amenipitisha katika mateso yote ya siwezi. Nakwambia siwezi, siwezi kukaa na mtu mchafu namna ile, na siwezi kukaa na yani yule kinyago. Mi kwangu siwezi. Sijalelewa na nidhamu ya uoga. Huyo babangu atanitunza kwa sababu mimi ni mtoto wake, na nitafanya kitu ambacho hata kisahau katika maisha yake yote.